Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Tunaona Benjamin Netanyahu amemwachia vita Donald Trump huko, anaendelea kupambana na hali yake. Na ili hali Operation Epic Fury au Epic Fury ambayo mimi nasema imekuwa Operation Epic Full, na sasa imekuwaje jeshi la Israeli kuwaachia Marekani waendelee kupambana na hali yao? Na tunaona sasa hivi Iran amekuwa ni mkali kweli kiasi kuwa kuna lawama zinatoka kuwa makombora au drones hizi za Irani zimekuwa upgraded na Urusi kuweza kupiga maeneo kwa usahihi na maeneo ambayo hayakuwezekana. Mfano kama tumeona makao makuu ya CIA yaliyoko pale Riyadh, Saudi Arabia pamoja na Iraki yamepigwa. Okay, swali langu ni operation ambayo ilikuwa ni joint operation ya pamoja na Israeli na Marekani wameingia kupigana, imekuwaje leo Israeli amemtelekeza Marekani?
Mwalimu, kwanza kabisa unatakiwa ufahamu wa kwanza ya kwamba ndani ya Israeli vita vinaweza vikaamua pia hatima ya kisiasa ya viongozi waliopo. Na ufahamu tu ya kwamba kiongozi Benjamin Netanyahu ama Benjamin Netapaka kama alivyokuwa anamtambua ndugu yetu Fahadi kutoka Dubai, chama chake pia kinaenda kwenye uchaguzi mkuu miezi 3 kama sio minne ijayo kutoka hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa ambayo Irani walikuwa wanasema kwamba hawawezi kuishambulia. Kwanza tuanze na Irani kwanza. Tuanze na Irani kwanza. Wanasema hawawezi kuishambulia na hawataki kuishambulia Israeli kwa sababu hawataki kumpa kiki, hawataki kumsaidia Netanyahu kwa uchaguzi wake mkuu wa mwaka huu, kwa sababu Netanyahu kwa miaka mingi amekuwa akitumia sababu za kivita kama ni sehemu ya yeye kuendelea kubaki madarakani. Hilo jambo la kwanza, Isa Benson Mwakilembe. Na pia vile vile Netanyahu yeye mwenyewe pia alitamani sana sana nchi yake iingie vitani moja kwa moja dhidi ya Irani ili apate uwepesi basi wa kisiasa ndani ya taifa lake, kwa sababu sasa hivi Netanyahu ametingwa sana, hali ya uchumi ndani ya Israeli sio nzuri sana, lakini pia vile vile na kesi mahakamani bado inamwandama. Lakini pia vile vile kuna kashfa ya kwamba mtoto wake, unajua ndani ya Israeli kuna ile kwa mujibu, lazima vijana wote waende jeshini kwa mujibu. Unajua Mwakilembe, ndani ya Israeli kila raia ambaye yupo Israeli anajua kutumia mtutu wa bunduki. Kila raia unamwona Israeli anajua kutumia mtutu wa bunduki. Sasa kuna kashfa kwamba mtoto wake wa Netanyahu amekimbilia Marekani na kukwepa majukumu ya kiraia ama ya kivita ndani ya taifa lake. Huo pia sio uzalendo. Kwa Mwakilembe ni kwamba Irani mwenyewe amejizuia kuto kuishambulia Israeli kwa sababu pia ya kutokumpa kiki ya kumpa kutokumpa uwepesi wa Netanyahu kuendelea kubaki madarakani. Hilo Mwakilembe libaki kuwa namba moja. Na swali la pili ni kwamba vita vilivyotokea mwaka jana kwenye mwezi wa sita unakumbuka, kati ya Israeli na Irani vilikuwa na madhara makubwa sana kwa upande wa Israeli, isipokuwa ni kwamba wamejitahidi sana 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 kuficha madhara ya vita ya mashambulizi au athari za mabomu na makombora ya Irani ili dunia isiweze kujua. Lakini mwalimu, ifahamike ya kwamba vita vya mwaka huu kwenye hiyo joint operation the Epic Fury kati ya Marekani na Israel dhidi ya wababe wa zamani wa Ajemi imeleta madhara makubwa sana kwa upande wa Israeli, na ndio maana Israeli ameona ajipe muda wa kujitibu ama kutibu majeraha, sababu Israeli imeharibiwa mno na makombora basi ya Israeli. Ni moja sababu ya sababu ya pili ni kwamba Israeli kwa sasa haiwezi kuingia vitani kwa sababu wamepata madhara makubwa sana.
Iran.
Kwa hiyo wanajipanga kwa wakati mwingine, na hii ni moja sababu ambayo inamfanya Myahudi asiweze basi kuingia vitani moja kwa moja. Hiyo sababu Mwakilembe, sababu ya pili. Na sababu nyingine ya tatu, utakumbuka ya kwamba Kuna mgogoro mkubwa uliokuwa unaendelea kati basi ya nani huyu, kati ya Marekani pamoja na Benjamin Netanyahu, mgogoro mkubwa sana kiasi kwamba inaonekana wazi kabisa kwamba Netanyahu ilifika hatua ni kama alikuwa anaidharau Israeli, ni kama vile hakutaka kuisaidia, kuipa msaada moja kwa Israeli, kwa sababu Mwakilembe, Myahudi ni mdau muhimu sana na ni mdau mkubwa na ni mshirika mkubwa wa Marekani Mashariki ya Kati, lakini vile vile kwamba Myahudi anategemea msaada mkubwa kutoka Marekani dhidi ya Irani, na pia vile vile lengo la Israeli, alitaka Marekani aendelee na vita, alitaka Marekani aendelee na vita moja kwa moja pasipo kusimamisha, pasipo kuingiza siasa ambazo hazieleweki. Alitaka ipigwe bumper to bumper, yani ipigwe mwisho wa siku mpaka Irani akumbuka, kwa sababu Mwakilembe, bila kubadilisha utawala wa Mwajemi, Marekani ameshindwa vita, na mpaka hivi tunavyozungumza, kwa sababu Marekani amefeli, amekwama kubadilisha utawala wa Mwajemi, ni kwamba Marekani ameshindwa vita dhidi ya Mwajemi. Na lengo la Israeli, ile joint operation Epic Fury, ilikuwa ni kwamba wapambane mpaka waangushe utawala wa nani? Wa Mwajemi. Hiyo imekwama. Kwa sababu gani? Marekani aliingiza songo mbingo na siasa, diplomasia, mambo ya hivi na hivi. Hasa Myahudi hakutaka hilo. Myahudi hakutaka. Kwa Myahudi ilibidi ajiondoe kimya kimya kwamba atakuja kupambana na Irani yeye mwenyewe wakati mwingine pale ambapo atakuwa amejipanga zaidi. Swali ni je, ataweza? Umeona, ataweza? Umeona? Kwa hiyo niseme wazi kabisa kwamba ni moja hiyo ni jambo la tatu la kwa nini Myahudi ameshindwa kuendelea, sababu malengo ya Myahudi na malengo ya Marekani yamekuwa tofauti. Lengo la Myahudi ilikuwa ni kuondoa kabisa utawala wa Irani, na lengo la Marekani yeye ni kwamba aeleweke yuko upande gani, na pia vile vile ikabidi sasa Marekani na maslahi yake, afu Israel yeye ni kwa ajili ya usalama wake. Kwa wametofautiana hapo, ikabidi Myahudi afanye abaki kando kidogo. Lakini mwalimu, pia vile nikupe swali lingine kwamba kauli alizungumza Benjamin Netanyahu siku moja kwamba aliambia serikali yake kwamba ijiandae kupigana vita na Irani pasipo msaada wa Marekani. Ndio kauli alizungumza Netanyahu siku moja. Kwa maana ni kwamba hivi tunavyozungumza ni kwamba Israel imeamua kwamba ijichakate, ijitathmini, ijipange vizuri namna ya kuweza kupambana na Irani pasipo kutegemea msaada wa nani? Msaada wa Marekani. Hiyo pia inaweza kuwa ni moja ya sababu kubwa sana, lakini kifupi ni kwamba Israeli na Marekani ama Israeli ameshindwa sababu mziki wa Irani ni mkubwa sana. Na wameshagundua mziki ni mkubwa sana, sio nchi ambayo walikuwa wanaichukulia poa kama mwanzo. Walifikiri nchi ambayo wanaweza wakaipiga tu afu baadaye wakaondoka wanavyotaka wao. Wamegundua ni mfupa mgumu sana uliomshinda fisi, na hivyo wanahitaji kujipanga kwa miaka mingine mingi zaidi, kama sio mitatu au minne, na imebidi pia Myahudi abaki pembeni. Sababu nyingine Mwakilembe ni kwamba Myahudi huyu yuko vitani dhidi ya Hezbollah.
Ndio.
Kama Hezbollah mwenyewe anamsumbua miaka na miaka, utamweza Mwajemi?
Ni ngumu.
Yaani kama Hezbollah tu ambaye ni mshirika wa karibu wa Irani, Hezbollah peke yake inamsumbua Myahudi kiasi hiki. Unafikiri kweli Myahudi atamweza Mwajemi?
Hapana.
Ni ngumu. Kwa hiyo imebidi kwanza Myahudi aweke nguvu kubwa kwa Hezbollah. Sababu Hezbollah wana jeshi kubwa, jeshi la watu karibia 100,000, wana madudu ya kutosha, wana maroketi ya kutosha, wako vizuri. Kama Hezbollah tu, Myahudi kwa Hezbollah ameshindwa kwa miaka mingi, atamuweza kweli bosi wake Mwajemi? Swali ni kwamba ni hapana. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine Myahudi yupo anatathmini na anatafakari ni njia gani ataweza kuitumia wakati mwingine dhidi ya Mwajemi, Mwajemi ambaye yupo katika viwango vya juu sana. Umeona? Yaani Mwajemi yupo katika viwango vya juu sana. Kama Mwajemi huyu anaweza kuhimili mikiki na vishindo vya Marekani, unafikiri Mwakilembe Israel ataweza?
Ni ngumu.
Sababu kama bosi wake, yaani Marekani mwenyewe pia anateseka. Marekani Lakini jambo lingine ni kwamba wamepeana zamu. Wamepeana zamu. Kwamba imebidi wafike hatua wapeane zamu, kwa sababu wameenda wote wawili imeshindikana. Sasa wapeane zamu. Umeona? Yaani ni zamu kwamba hebu wewe Marekani, hebu endelea kwanza. Hata mimi niendelee kutibu majeraha yangu, wewe endelea kwanza. Kwa kipindi wewe Myahudi anatibu majeraha yake, Marekani anaendelea. Siku Marekani akitoka ataingia Myahudi. Si umeelewa? Lakini je, itawezekana? Bado hali ni tete. Kwa Mwakilembe, Irani ni mziki mnene, Irani ni mfupa uliomshinda fisi, Irani amekamilika katika kila idara, ni mstahimilivu. Na moja ya kauli ambayo amezungumza, sijajua ni mbunge, sijajua ni mbunge au ni kiongozi gani, amesema kwamba wao wako tayari kwa lolote, watapambana mpaka dakika ya mwisho. Yaani hawaogopi mashambulizi ya Marekani, hawaogopi vitisho vya Marekani, watapambana mpaka dakika ya mwisho. Ni kwa sababu amezungumza mmoja kiongozi ndani ya taifa la Irani. Kwa Mwakilembe, dunia imeshafahamu kwamba Mwajemi ni taifa lenye nguvu sana, ni taifa ambalo limejipanga muda mrefu, taifa ambalo limejitoa kafara dhidi ya watu wake, dhidi ya rasilimali zake, taifa ambalo lina misimamo thabiti isiyoyumba, taifa ambalo haliogopi mtu yoyote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu, hilo libaki katika mazingira kama hayo. Lakini nije katika upande wa NETANYAHU. NETANYAHU sio mwanadiplomasia mzuri. Yeye anaamini katika vita tu peke yake.
Okay.
Sasa Trump yeye vita vyake anaangalia sehemu tatu. Cha kwanza anaangalia maslahi ya taifa lake. Kikubwa kwa Trump ni maslahi kwanza. Kikubwa kwa NETANYAHU ni usalama kwanza.
Yeah.
Sasa hawa watu wawili wana malengo tofauti. Na pia vile vile kwa hali jinsi ilivyo, ulivyoona wewe Mwakilembe kwa akili yako, ulivyoona jinsi Mwajemi alivyojipanga mpaka sasa hivi, tuweke wazi, Israeli peke yake hawezi kumdhibiti Mwajemi.
Ni kweli.
Hata Myahudi wawe si ni Wayahudi, si taifa la Mungu, si watu wa BBC, watu yani hata Myahudi apewe sifa gani? Si ana Mossad, hata Myahudi apewe sifa gani?
Yeah.
Mwalimu, Myahudi kwa Mwajemi bado. Bado sana sana sana. Mwajemi amekaa vizuri aisee. Yaani amekaa vizuri mno. Kwa Myahudi kwa Mwajemi pale ni sawa na kupoteza muda. Lakini jambo lingine Mwakilembe, Trump ana ego.
Okay.
Kuna ile egoism. Umeona? Egoism wa Trump ndio inamsumbua, kwamba Trump anataka aonyeshe dunia kwamba anaweza peke yake pasipo Israel.
Okay.
Trump anataka kumuonyesha NETANYAHU kwamba haitegemei Israeli. Utakumbuka mara ya kwanza ilidaiwa ya kwamba aliyeisababisha Marekani ikaingia vitani dhidi ya Irani ni Israeli. Kwa hiyo Trump ana kile kiburi cha asili, ile kujimwambafai, kujitapa kwamba anaweza kupigana pasipo msaada wa nani? Wa Israeli. Na ndio hapo sasa unaona kabisa Israeli yuko pembeni. Lakini alijitapa NETANYAHU kwamba gusa unate. Gusa unate. Alijitapa. Lakini yupo mchambuzi mmoja akasema kwamba hata kama Israel angeingia vitani dhidi ya Irani isingesaidia, na huenda madhara yangekuwa makubwa zaidi kuliko angeingia mwenyewe.
Okay.
Yaani kwamba eti Israeli eti tukamsaidie Marekani isingesaidia. Yaani madhara ya makombora ya Irani yalikuwa ni makubwa zaidi ndani ya Israeli kuliko angeingia vitani mwenyewe. Kwa hiyo hadi wewe ukiinama mshale, ukiinuka mshale, ukiinama mshale, ukiinuka mshale. Mwalimu, tuwakumbushe wote wanaotufuatilia kwenye channel zetu mbalimbali ya kwamba wasiache kupata kitabu chao cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Wapige 0762 15 50 25 wapate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kwa Mwakilembe, lazima wazi kabisa kwamba mziki wa Mwajemi ni mkubwa, na ndio maana watu wengine wameamua kukaa pembeni, lakini pia vile vile Myahudi ana changamoto kubwa sana dhidi ya Hezbollah, na Hezbollah ni mziki mnene vile vile. Yani mbali na kwamba wamewaa viongozi mbali, lakini bado Hezbollah ni taifa kubwa, jeshi kubwa lenye nguvu ambalo linamsumbua Myahudi kwa muda mrefu. Mwalimu,
Naam.
Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.